Shalom, shalom. Karibu kwenye part 2 ya uchawi ni nini na jinsi ya kushinda uchawi. Tumejadili, tumechambua part 1. Nimetengeneza msingi mzuri sana ambao nina uhakika umejifunza kitu. Naitwa The Seer, Prophet Christian Komba, nabii wa ukombozi. Sasa ninaendelea na part 2. Sikiliza mpaka mwisho, ujifunze na uelewe. Tunaposema uchawi ni nini, tumeshachambua. Sasa tunataka kuzungumzia asili ya uchawi. Nimeelezea nguvu za giza zimeanzia wapi, zikalisishwa kwa nani, mpaka leo hii tunaona uchawi au nguvu za giza zinatembea katika ulimwengu huu. Sasa uchawi umetokana wapi? Uchawi ni tukio la uasi part 2. Uchawi ni uasi part 2. Kivipi? Baada ya shetani kuachilia nguvu kwa miungu na wafalme na watawala, wakaibuka watu wenye visasi na uchungu, utungu naitwa. Wale wakaibuka wakataka kuzitumia zile nguvu tofauti na uongozi wao, kwa sababu lengo la nguvu za giza ni ili kuwapotosha watu, kuwafanya watu wamwabudu shetani na sio Mungu. Sasa kwenye ile timu ya upotoshaji wakaibuka watu wenye visasi, wenye utungu, wenye uchungu moyoni mwao, wakaamua kuzitumia zile nguvu tofauti katika kutesa watu. Na ndio maana asilimia kubwa ya wachawi wanatesa wenzao. Unanielewa ninachokisema? Wanatesa wenzao. Furaha yake sio apate fedha, furaha yake sio apate utawala, furaha yake sio apate umaarufu, bali furaha yake aone mwingine anateseka. Na hao wamejiorganize, wamekuwa wengi sana, ambao asili yao ni nguvu za giza. Unanielewa au ninaongea peke yangu? Both of them, wote wanatumia nguvu za giza. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu wa Torati 18 ule mstari wa 10, Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao. Hii katika moto ni matambiko, eh? Tuweke sawa hapo. Asionekane mtu kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake katika moto, tambiko hilo. Wala asionekane mtu atazamaye bao lamli hiyo, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, ni aina ya ramli pia, wala mwenye kubashiri. Hao ni wale manabii wa uongo, wasoma nyota, waangalia viganja hao, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo. Hawa ndo mtaani unaona mtu apandisha mashetani alafu anasema unaenda kumshika sikio, sema kiti, sema ongea tunakusikia, sema ongea tunakusikia. Biblia inasema wala mtu apandishaye pepo hawatakiwi kuwepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Matambiko kwenye makaburi mnaenda kuyafanya. Kwa unaona uchawi umekuwa ni sehemu kama ya tamaduni au ya ibada za watu ambao wamemuasi Mungu, wamedanganywa na ibilisi shetani. Sasa kwenye uchawi ukuja kugawanyika katika makundi mawili. Wao kuna uchawi wanaita uchawi mweupe na kuna uchawi mweusi. Uchawi mweupe wanachokimaanisha wao ni kutumia nguvu za giza kwenye manufaa bila kudhuru yoyote. Wachawi wote weupe wana manguvu yao ya giza na wanayatumia kwenye manufaa yao bila kuwadhuru watu wowote, mtu yoyote. Lakini uchawi mweusi ni kutumia nguvu za giza katika viumbe ili kuleta uharibifu. Kwa hiyo hawa wachawi weusi wanatumia zile nguvu kuleta uharibifu, wachawi weupe wanatumia zile nguvu kuwapa manufaa kama wao wanavyoamini. Na ndio maana kuna ugomvi hapo kati ya wachawi weusi na wachawi weupe. Haujawahi kuona anakuja mchawi kwenye nyumba, alafu anaibuka mtu anapandisha mashetani, anasema fulani mchawi, fulani ananiloga. Kwa yule aliyepandisha mashetani, wao wanaamini ana majini wazuri. Sasa yule hana majini wazuri, yule ni mchawi mweupe. Lakini huyu mwingine anayeloga, anatesa watu, yeye ni mchawi mweusi. Hawa wote ni wachawi. Anayefanya matambiko, anaita miungu, ni mchawi huyo. Anayeroga ni mchawi huyo. Hao wote ni wachawi, japokuwa wameamua kujipa vitengo kwa sababu wanaona hawa dhamira yao ni mbaya, ni visasi au ni utungu. Lakini sisi tunatumia nguvu kujenga ufalme wa giza. Kwa hiyo asili ya uchawi imetokana na utungu, uchungu, visasi ambavyo vimeibuliwa na baadhi ya wanachama waliounganishwa katika chama cha ufalme wa giza. Uchawi umetokea hapo. Umeanza kunielewa vizuri sasa au bado? Na kazi kubwa ya mchawi au wanaitwa wachawi weusi sasa ni kuhakikisha anakunyima amani, ni kuhakikisha anaharibu, ni kuhakikisha anabomoa. Yaani yeye hana kazi nyingine zaidi ya kuharibu na kubomoa. Na ndio maana kwenye Biblia imesema hiyo ni kazi ya shetani, kwa maana inafanywa na wana wa shetani. Nataka tusome kwenye Biblia hapa. Unaweza ukaona mtu anavyozungumzia uchawi, anazungumzia katika ukubwa sana, anazungumzia katika hali ambayo inamkosesha amani. Tena utamsikia kabisa mtu anakwambia eti ameenda kwa mganga wa kienyeji, anataka utajiri, anataka mafanikio, alafu mganga anamwambia lete kuku, mganga anamwambia lete njiwa, mganga anamwambia lete mchele sijui uliovunjika vunjika, mganga anamwambia lete mbuzi shoga, lete mbuzi aliyeasiwa, lete mbuzi aliyebakwa. Hakuna mganga hapo. Utajiri ili uje kwako ni lazima utokane kwenye miungu, maana miungu ndiyo ina uwezo wa kukupatia uwezo wa kumiliki. Waefeso inasema juu ya falme na mamlaka, wenye uwezo wa kukupatia mamlaka ya kushika pesa ni miungu, sio mchawi, sio mganga wa kienyeji. Kwa hata ukienda kwa mganga wa kienyeji ili akupatie utajiri ni lazima akusubmit, akupeleke kwa watunza miungu au kwa miungu. Miungu ndio ikufanye uwe mfalme wa idara fulani ili kuletea mamlaka ya pesa. Acha nikwambie, kama unaamua kufanya ushirikina, usifanye ushirikina mdogo, fanya ushirikina mkubwa. Kama unaamua kuwa na Mungu, usiwe na Mungu kidogodogo, jikite kuwa na Mungu kisawasawa. Maana utajiri wa kishirikina itakulazimu utoe kitu kinachokuuma. Maana hata wao miungu kutoka mbinguni iliwauma. Kwa lazima wewe ili uwe tajiri, uwe na mafanikio, utoe kitu kinachokuuma ili uweze kupata huo utajiri. Nasema prophet, unaongea nini? Mungu mwenyewe ili anikomboe mimi na unanisikiliza, ili mlazimu amtoe mwanae wa pekee.
Aliyependezwa naye. Kwa tunaelewa kwamba mafanikio yoyote makubwa yanagharimu kafara kubwa. Ili usitoe kafara kubwa, unabidi umwamini Mungu na uushinde uchawi. Sasa unaushindaje uchawi? Njoo part 3. Ninafundisha mbinu za kuushinda uchawi uliokutesa. Ubarikiwe, mbarikiwa. Tukutane SMOAN TV.